Darsa.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wasallama wabaraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha darsa ya Ramadhani, Ramadhani darsa, tumerudi tena na tunaelezea khairati zilizomo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na lau kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungejua faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tungetamani Ramadhani iwe mwaka mzima, kwa sababu ndani yake kuna kheri nyingi zinapatikana. Na watu wenye udhuru, wenye dharura wanaruhusiwa kula, sio taklif, wanaweza kula. Yani faman kana minkum maridan au ala safar, atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, anaweza akala akalipa siku zijazo. Yani wewe ukiwa mgonjwa au ukiwa uko safarini hulazimishwi kufunga, unakhiarishwa. Ukiweza utafunga, kama usipoweza unaruhusiwa kula, halafu utakuja kulipa katika siku zijazo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala Mungu hataki kwenu mpate uzito. Kwa hiyo Ramadhani ni kitu kizuri, unaweza ukafunga na unaweza usifunge ukiwa na dharura na hakuna matatizo yoyote. Unaruhusiwa kula alafu utalipa. Hii yote ni rehma yake Mwenyezi Mungu. Almuradi sisi tusikose tu fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wa huwa shahru sabri, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uvumilivu, mwezi wa subira. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake si mengine bali ni kuingizwa peponi. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano akasema, fa in qatalaka ahadun au sabaka faqul lahu inni saim. Mfano kakugombeza mtu au kakutukana, wewe unatakiwa umwambie hakika mimi nimefunga. Maana yake nini? Kuna kitu pale mustatirun kimejificha, kama vile unamwambia akhsha au akhafu an ubtila saumi, naogopa nisije nikaharibu saumu yangu, ndio maana sitaki malumbano wala sitaki mizozo na ugomvi. Mtu akikutukana wewe unatakiwa umwambie inni saimun, inni saimun, hakika mimi nimefunga. Alafu watu wengi wanapata madhambi makubwa, kama vile tulivyofundishwa kwamba laana Allahu man laana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulallah, vipi mtu atafikia kuwalaani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema, an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mamake na babake. Mathalan, umemwambia mtu wewe ni mshenzi, alafu yule akakwambia mshenzi mamako, mshenzi babako. Basi wewe ulioanza kumwambia yule mshenzi, alafu yule akakwambia mshenzi babako, mshenzi mamako, wewe ulioanza kumtukana yule, wewe ndo unalaaniwa na Mwenyezi Mungu, na wewe ndo uliowalaani wazazi wako wawili. Yani bila wewe kumchokoza yule, asingekutukania wazazi wako wawili. Kwa hiyo tunatakiwa tulinde sana ulimi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Man kana yu'minu billah, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, falyaqul khairan basi ajilazimishe kusema maneno mazuri mazuri tu, au liyasmut, au ajinyamazie. Ikiwa huna jambo la kusema lenye faida, basi bora kunyamaza kuliko kusema maneno ambayo yatakuja kukusababishia hatari kubwa mbele ya Mola wako. Kwa hiyo saumu, ndugu zanguni, ni kitu kikubwa sana. Alafu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani inakuwa kama tuko katika semina. Kila linalofanyika katika Ramadhani ndo tunatakiwa tuendelee nalo mwaka mzima. Yani kama ndani ya Ramadhani tumetoka kwenye semina tu, lakini yaliyofanyika kwenye semina ndo yanayotakiwa tuishi nayo baadaye. Ramadhani ije kutufunza kuwa na subira, ije kutufunza kuwa watu wema. Fa in qatalaka ahadun au sabaka faqul lahu inni saim, akikugombeza mtu au akakuchokoza, basi wewe mwambie mimi nimefunga. Maana yake kama tulivyofundishwa, laisa shadidu bisur'a, si hodari mtu mwenye kufanya haraka ya ugomvi. Innama shadid, hakika ya hodari wa kweli, man yamliku nafsahu, ni yule mwenye kuimiliki nafsi yake, inda alghadab, wakati wa hasira. Halafu tusikae kimya, tuamrishane mema na kukatazana mabaya. Wala mtu asiseme hao watajijua wenyewe. Hiyo sio sawa. Ndiyo maana tukapigiwa mfano, inna qauman rakibu safina, yani kuna watu walipanda katika jahazi. Faswara likulli rajulin lahu mawdhi', ikawa kila mmoja katika jahazi ile ana sehemu yake, ana kijichumba chake. Fanaqara rajulun minhum mawdhi'ahu bifas, mtu mmoja akachukua shoka anatoboa ile sehemu yake ya kile chumba chake. Qalu lahu, wenzie wakamuuliza, ma tasna, nini unafanya? Akasema, huwa makani asna'u fihi ma shi'it, hii ni sehemu yangu, nafanya nitakavyo, na nyinyi mna vyumba vyenu, mkitaka toboeni vile vile. Sasa fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau, wakimkamata mkono asiendelee kupasua, ataokoka na wataokoka wote waliomo mle. Wa in tarakuhu, lakini wakimwacha aendelee kutoboa, halaka, atazama, wa halaku, na watazama wote waliomo mle katika jahazi. Kwa hiyo jahazi hapa inayokusudiwa ni hii dunia. Kwa hiyo wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu tukiwaacha, likiwafika balaa ndo limetufika sote. Lakini tukiwakataza, wakiacha, wakinusurika, na sisi tumenusurika. Lakini leo utakuta watu wanafunga lakini bado wanafanya maovu makubwa. Kama hili jambo ambalo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katuhimiza sana tuwe tunalizungumzia, hata tukiwa tunazungumzia saumu, lakini tuliguseguse hili jambo la ndoa ya jinsia moja. Hili jambo ni muhimu kweli kweli kulizungumzia. Ndoa ya jinsia moja, yani mwanaume amuoe mwanaume mwenzie na mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Hili jambo ambalo hata Ibilisi mwenyewe hawezi kulifanya. Ni jambo ambalo limezushwa na ni hatari kubwa. Na tunalazimishwa sisi tulizoee hilo jambo, tulifanye, almuradi tupewe pesa na nini. Hii ndugu zangu ina maana mbaya sana. Yani maana yake ni kwamba lengo lao hawa watu ni kutumaliza. Yani sisi tukiwa tumebaki wachache. Maana mwanaume akimuoa mwanaume mwenzie Hawawezi kupata kizazi. Mwanaume hawezi kuzaa na mwanaume mwenzie, na mwanamke akimuoa mwanamke mwenzie hawawezi kupata kizazi. Hakuna ujauzito wa mwanamke kwa mwanamke. Yaani hii maana yake ni kwamba watu wanatakiwa wasiendelee kuzaliana, almuradi waliobaki ndo hao na vizazi vyao. Kwa hiyo ina maana wakifariki hawa, basi hakuna tena generation itakayoongezeka. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu. Laana Allahu alladhina ya'maluna amala qaumi Lut, Mwenyezi Mungu amewalani wale wanaotenda vitendo vya watu wa Nabii Lut, yani wanaume kuingiliana na wanaume wenzao. Maana hata hao kaumu Luti hawakufikia kama tulivyofikia sisi leo. Wale walifanya vitendo kama hivyo, lakini hawakufikia kuoana, kufunga ndoa, hawakufikia hivyo. Lakini sisi leo, sisi watu wa mwisho wa dunia, tumefikia kutaka kuoana, na kweli watu wanaoana. Hii ni hatari kubwa, inaweza kuleta nakama, inaweza kuleta mabalaa katika miji mbalimbali. Hii ni ya kuikemea kabisa. Kwa hiyo watu kama hawa hata wakifunga inakuwa haisaidii kitu. Kufunga zao zinakuwa kama mchezo tu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asiyamu junna, saumu ni kinga. Kinga ya nini? Anil maasiya, kinga ya maasi. Yani wewe unatakiwa ukifunga ile saumu ikuzuie kufanya machafu, kama vile swala tano tu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza mambo yote machafu na yaliyo mabaya. Ukijiona wewe unaswali bado uko katika maovu, bado hujaswali inavyotakiwa. Na ukijiona wewe unafunga lakini bado uko kwenye maovu, bado hujafunga ile saumu inayotakiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitathmini ibada zetu ili tuzifanye kwa ufanisi zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa kitu kizuri. Kaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kuwa unafanya wewe vitu vya kheri, lakini siku ya Kiyama hakuna malipo. Ndio maana akasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kitendo kizuri. Wa inna Allaha amarakum bima amara bihi almursalin, na Mwenyezi Mungu akakuamrisheni nyinyi waumini kuyafanya mambo yale yale aliyoamrisha kuyafanya manabii ambao ni mitume. Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema kuhusu wale mitume, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vyakula vizuri vizuri vilivyo vya halali na mufanye mema, kwani mimi mnayoyafanya ni mwenye kujua. Alafu na sisi akatuambia ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, enyi mlioamini kuleni vyakula vizuri vizuri vya halali tulivyokuruzukuni na mumshukuru Mwenyezi Mungu in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi yeye peke yake ndiye mnayemwabudu. Kwa hiyo mitume wameambiwa hivyo hivyo ambavyo tumeambiwa sisi waumini wa kawaida. Na hapa anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikiliza anavyokusudia. Wa dhakara rajul, akamkumbuka mtu, yutilu safar, katoka kwenye safari ndefu, ash'ath akhbar, amechafuka, ana mavumbi, wa mat'amuhu haram, Na huko alikotoka kashibishwa vyakula vya haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi chake cha haramu. Wa mashrabuhu haram, na vinywaji vyake alivyokunywa ni vya haramu. Yamuddu yadaihi ila samaa, anaelekeza mikono yake kuelekea mbinguni. Ya Rabbi ja'alni kadha, ya Rabbi srif anni kadha, ewe Mwenyezi Mungu nijalie kheri kadha, ewe Mwenyezi Mungu niepushie shari kadha. Wa mat'amuhu haramun, hali ya kuwa chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, hali ya kuwa kinywaji chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil harami, na yeye mwenyewe keshashibishwa vyakula vya haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, atajibiwa vipi maombi yake mtu huyo? Yani maana yake ukitaka kujibiwa na Mwenyezi Mungu basi uwe msafi, uwe msafi. Yani uwe umekula chakula cha halali, umekunywa kinywaji cha halali, umevaa nguo ya halali, kila kitu chako kiwe cha halali. Hapo ukinyanyua mikono yako kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Lakini unamwomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mchafu, halafu unaanza kulalamika, nimemwomba Mola wangu sana tu, lakini mimi naona sielewi, sijibiwi. Hujibiwi kwa sababu wewe mwenyewe ni mchafu. Kama tulivyosema, inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kazi nzuri. Unapotaka kufanya jambo lolote zuri, basi uangalie, usiwe unachanganya changanya. Hata ukisikia Dubai watu wamejenga nyumba baharini, basi msingi wake unaanza ardhini. Mtu akiwa anafanya amali njema alafu anachanganya na maovu, yani ina maana anazivuruga zile amali. Ndio maana ukaambiwa man ya'mal amalan salihan thumma, yani mtu yoyote yule atakayefanya vitendo vyema akavichanganya na maovu ni sawasawa na kamathali alladhi yabni ala albahri, ni kama mfano wa mtu mwenye kujenga nyumba juu ya bahari, kila ukiweka tofali litazama. Kwa hiyo lazima tuzichunge amali, tuziangalie amali zetu tunazozifanya, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utasikia watu wanauliza maswali, sasa mimi nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu na mwanamke wangu naishi naye, sio mke, mwanamke wake anaishi naye. Sasa vipi, niendelee kukaa naye au arudi kwao akapumzike? Jawabu ni kwamba ukiendelea kukaa naye alafu wewe unafunga, saumu yako itavurugika. Na akiondoka ukifunga, labda Mwenyezi Mungu anaweza akakutakabalia. Lakini kwa nini wewe usimuoe? Si ungemuoa tu? Kwa nini unakaa naye tu hivi hivi? Si umuoe? Alafu ni kitu kidogo sana, wala sio kitu kikubwa. Mtu kaoa hali ya kuwa hana kitu chochote. Ilipoteremka aya ya 50 katika sura ya 33, pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa yeye anaruhusiwa kuoa bila mahari, alikuja mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi lak, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeitoa nafsi yangu kwa ajili yako, unioe bila mahari. Lakini Mtume hakupenda kumuoa yule mwanamke. Akatokea mtu mwingine akasema, ya Rasulullah, zawijniha, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, niozeshe mie, illam yakun laka biha haja, kama huna haja naye. Akamuuliza, ama kama tusdiquha, unacho cha kumpa? Yani anakusudia mahari.
Akasema, ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa kikoi changu hiki nilichovaa. Basi Mtume akamwambia kikoi hakiwezi kuwatosha, iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma. Pete ya chuma ndo ya mwisho kwa thamani. Kuna dhahabu, kuna fedha, kuna shaba na kuna chuma. Chuma ndo cha mwisho kwa thamani. Faltamasa walam yajid shay'an, kenda katafuta akupata kitu. Alipokuja Mtume alimuuliza, amaaka shay'un min alquran, una chochote miongoni mwa Qur'ani kifuani mwako? Akasema naam. Basi Mtume akamwambia, zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha huyu mwanamke kwa hiyo Qur'ani ulionayo utamsomesha. Kwa hiyo sasa inastaajabisha mtu anamiliki fedha, anamiliki kila kitu, lakini bado yeye anaishi tu na mwanamke bila ya kumwoa, alafu anafunga Ramadhani, saumu yake inakuwa na mashaka makubwa. Basi kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu Waislamu na watu wote mnaotutazama na kutusikiliza katika kipindi chetu hiki cha Ramadhan darsa, yani darsa za Ramadhani, pia tumetoa fursa ya mtu kuuliza maswali. Kwa hiyo ukiuliza maswali tutakujibu. Na ndo Mtume anasema as-sualu nisfu ilmi, kuuliza ni nusu ya kujua. Kwa hiyo usikae tu, mfano watu wanajua kwamba mtu akimuingilia mkewe mwezi wa Ramadhani kwamba swaumu yake imebatulika, eti kwa sababu hakukoga usiku, kaamka na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamka na janaba na akaendelea na swaumu. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa, wala mtu asiwe na wasiwasi kwamba yeye alifanya jimaa, alitenda tendo la ndoa akasema nitarudia tena, alafu baadaye akapitiwa na usingizi, akaamka asubuhi, basi aendelee tu kufunga saumu yake, haina mushkili wowote. Maswali kama haya watu waulize ili wapate kuelewa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.